Kwani wewe una kwenu upeleke hizo vitu huko?
Maisha magumu haya, dunia tambara mbovu, ya leo yashindikana, ya kesho hujui. Kwa udi na uvumba, mateso na yakumba, jua likitua. Taka navua, pesa nazivuna, ndoto zatimia, ila mi najua kesho nitakuwa poa, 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 poa. Through my struggles nitatoboa, toboa, toboa, toboa.
Josh, naona umeamka mapema sana leo. Naona umeoga, umevaa smart. Kwani unaenda wapi? Kuna mahali mnaenda na ule muuguzi?
Hapana.
Na si ulikuwa uende mamako kama masaa 2 imepita?
Ndo najitayarisha nimwendee.
Hata mimi wacha nibadilishe, tuende na wewe. Hata sitaoga.
Na si utagongwa na kiti ukae chini ndio utumie simu.
Chifu anataka tuonane nikipata time.
Kuja hapa kwanza ukunywe chai. Yaani sasa chief anakutafuta na timing yako, sio the other way round.
Tangu nimwambie kuhusu nia yangu ya kuingia kwa siasa, hey, amekuwa akinipigia pigia kila wakati kunapotokea jambo.
Kama lini?
Hey? Yaani uniamini? Ni nani alikuwa wa kwanza kupigiwa wakati Matilda alienda hospitali jijini? Si ni mimi.
Ukamtibu?
Kuchangia kwa bili ya hospitali. Na hapo ndio hii mpango ya kununua shamba ilianza.
He, hapo nao ulichora, lakini usisahau nimekuwa nikiombea na nikifastia hiyo shamba.
Najua.
Ulisema aje kuhusu kuongea na Pastor Joel?
Si wewe ndio uko supposed kuongea na yeye na mwambie sina jambo. Ama
Baba Robert, nilikwambia ukitaka kura za wamama wa kanisa lazima umshike Pastor Joel, umweke kwa mfuko.
kivipi?
Ah, wewe ni mjanja, hivi vitu unaelewa.
Josh, dakika 5 tu nivae viatu alafu tutoke.
Dad, si ulikuwa unajua leo mama anatolewa mapema?
Kichwa changu kiko na mawazo sana, hata nilisahau.
Leo ulisahau kutuambia ukiuza shamba, si ndio?
Eh, ati umesema nini? Hebu rudia vile umesema.
Dad, yaani mi jana naamka kwenda kulima shamba ulikuwa ushauza already.
Eh, sikujua nafaa nikuambie nikiuza chochote ambacho ni changu. Yaani shamba nilipata kwa kuteseka, alafu nikuulize nikiuza mali yangu.
Dad, boda iko karibu kufika. Ikifika kwa hujajitayarisha mimi nitaenda tu.
Haujanijibu bado. Jibu kwanza.
Dad, shamba ni yako, unaweza uza ukitaka. Lakini hiyo shamba ilikuwa asset. Ingenisaidia kupata pesa ya kwenda kusomea Amerika.
Eh, ni nini mbaya na huyu kijana? Unasema nini wewe?
Dad, kuna sponsors wanapeleka watu Amerika. Na bei ni 200,000 tu. Lakini shule, chakula na malezi ndo unalipa. Sasa nilikuwa nategemea hiyo shamba itatusaidia hapo.
Oh. Yaani wewe uende Amerika ukasome. Mamako naye akwame hapo hospitalini bili ikiongezeka. Eh?
Si Chief na Andrew alisema watashughulikia hiyo maneno.
Ulisikia wapi na lini Andrew anaweza saidia mtu bure? Uliona wapi? Sasa sikia Josh. Hata kama utaenda hiyo Amerika leo ama kesho, haimaanishi utawahi enda. Sawa?
Dad, mbona umerudia pombe tena?
Oh, kwa hivyo napaswa nikwambie pia nikikunywa.
Boda yangu iko karibu kufika. Mi ikifika mi.
Nimesema uningojee tunaenda na wewe. Ama niseme hakuna mahali unaenda?
Niko sawa. Nimepona.
Enyewe mama umepona, hata venye umenirusha mkono.
Vile tumesema, ongelesha wamama wa kanisa na wachama pia na use sera zangu.
Sera gani hizo na hata hujaniambia?
Najua wewe ni mjanja na hiyo haitakushinda.
Kabla sijasahau. Wale maskini tunawatoa pale lini?
Tulia Monica, tulia. Bado tuko na time ya kutosha.
Bado tuko na time. Na wakirudisha pesa zao.
Watoe wapi? Watoe wapi? Eh? 200,000, 200,000. You're joking.
Unajua aliacha pombe. Sasa hivi ameanza kufikiria kama mtu mwerevu.
Hapo kwa pombe uko sure kweli?
Sasa hii inamaanisha nini?
Hakuna. Mambo yao tuache kwa sasa. Tuache kwa sasa. Lakini tuwakumbushe kila wakati ya kwamba wako bado kwa wenyewe na muda hauko on their side.
Hiyo kazi wewe niachie.
Kumbuka kuna kiti napigania. Kwa hivyo lazima nionekane mtu mzuri na mkarimu pia.
Na unapenda kwenda kanisani.
Hiyo pia. Kwa hivyo ukienda kwa Matilda, muongeleshe vizuri, be nice to her.
Hiyo ni sawa kabisa. Sawa.
Here we go.
Kwa hiyo umesema wheelbarrow ya ngapi? Ya pili eh? Ah, sawa sawa. Kazi nzuri kabisa. Na hizi naona zimekauka eh?
Bwana Chief.
Ah, Nas. Karibu karibu.
Asante.
Ujambo?
Salama. Uko vipi?
Ah, mimi salama hapa kama unavyoona. Kazi ndo nyingi nyingi hivi bwana.
Na nimekuletea hata kazi mingi zaidi.
Ai, hata usijali. Mimi niko hapa kwa sababu ya hiyo kazi. Na hiyo kazi ndo inanilipa. Sawa bwana? Hata usiwe na shaka. Daktari yuko wapi?
Nimemwacha daktari huko level 5 anashughulikia patients wengine.
Ah, kweli kweli kweli.
But nimekuletea hizi files na reports za jana, they need your signature.
Ah, twende twende. Karibu karibu, leta leta. Twende.
Asante.
Ah, kaa pale. Do, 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 do. Sasa hii utakuja kuchukua baada ya masaa 2, sawa?
Ni sawa, ina shida.
Kuna huyu mamake Josh, huyu Matilda. Alikuwa atoke hospitali leo. Vipi, kuna habari yote?
Ako sawa, hata nimetoka kwake saa hii kumpeleka nyumbani.
Oh, kwa hivyo hivi tunavyozungumza yuko nyumbani.
Ako nyumbani, ako sawa, dawa tu ndio na mingi za kumeza.
Si niliona kwamba alikuwa apitie kwenyu kwanza akae siku 2 3 alafu ndo aje nyumbani.
Lakini daktari alisema ako sawa, so anaweza enda nyumbani bora akunywe dawa na apumzike poa.
Sasa naona hizi nitakuletea ama itakuwa bora uje uchukue.
Ni sawa. Alafu baadaye nitaenda kumwangalia Mama Josh nione kama ako sawa ama anaweza kuwa anahitaji kitu ingine.
Haina haja yote hiyo. Serikali haikulipi wewe kwa sababu ufanye yote hayo. Tayari umefanya mengi sana, sawa?
Ni sawa, lakini naweza enda kumwona lunch break ama jioni nikitokea kazi.
Ha? Kama utasema itakuwa sawa.
Haya, naondoka.
Kuna kitu hapa nataka usaidie. Aha. Aha. Haya mambo ambayo yako kwa hii fomu wewe achana nayo. Wewe focus kwa hii large scale. Uangalie hii ya writing hii na hii. Zinaendana kabisa hizi. Ukiangalia hapa
Nitagundu wakitaa, wengine watasema niko na kichaa, lakini bwana nitagundua wakitaa, wengine watasema niko na kichaa.
na hapa hii.
Yaani kati yenyu hakuna mtu mmoja angekuja kuniona hospitali?
Mama, si dada alikuja kukuona?
Nani?
Dad, kwani kuenda kuona mama usi jana?
Josh, Babako anaogopa hospitali sana. Baba Josh, nimekuja na niko sawa.
Ulijuaje mama anatoka hosi leo kama hukuenda kumuona jana?
Alikuwa anatuma mtu kuja kuniona. Vile tu nimekuambia babako anaogopa hospitali sana. Na ni nini? Ni kama hujafurahia kuniona ama nirudi hospitali.
Hapana mama. Twende ingie kwa nyumba upumzike.
Na leo umeng'ara. Kwani unaenda wapi?
Nilikuwa nakuja kukuchukua mama.
Yaani hadi saa hii ningekuwa nakungojea tu unikujie.
Ni story ndefu.
Baba Josh, ni nini umejihurumia? Kwani hujafurahi kuniona?
Nimekimya tu nikishukuru kimoyomoyo.
Ni sawa. Wacha niende nikabadilishe nikuje mniambie nini ilikuwa inafanyika kama siko.
Acha niende nikuletee kanyama ama supu ya mifupa hivi, sawa?
Na pesa gani Josh?
Hey, mama. Si niko na tu savings.
Josh, wacha hiyo nitanunua mimi mwenyewe. Kama hutaki mamako arudi hospitalini hivi karibuni, usitaje mambo ya shamba. Sawa? Nazungumza na wewe. Na nisisikie unataja mambo ya pombe hapa.
Sawa.
Nini hizi huyu analeta huku sasa?
Hizi ni vitu zake anauzanga.
Karibu Brother Andrew.
Ulijuaje ni mimi nilikuwa kwa mlango?
Nikikwambia utaamini. Karibu kiti. Kuna mtu uliambia unakuja hapa?
Mke wangu tu.
Na dada Monica unajua hatujaonana kwa muda mrefu sasa. Hata nadhani nilisikia alikuwa ameenda trip ya shule.
Amerudi sasa, yuko kwa nyumba.
Oh, alirudi. That's news, that's news.
Ulijuaje ni mimi nakuja?
Ndugu, unafikiria ni wewe umejileta hapa?
Si ndio?
Brother Andrew, unaona wakati tulikwaruzana jana, nilienda mbele ya madhabahu na nikaomba Mungu na nikakusamea kwa matamshi yako.
Alafu?
Alafu baada ya hapo Roho wa Mungu akanikujia, akanipatia very clear vision ya kwamba leo wewe ndio utakuwa mtu wa kwanza kubisha huu mlango. Na si umeona? Na si nilikwambia huwezi amini?
Nikushangaa tu. Pastor, sikujua wewe ni
nabii, nabii wa Mungu. Mimi ile nguvu Mungu amenipatia ya kuona maneno na kuona vitu ni kubwa sana. Na tukiungana na wewe kwa kanisa, nitaweza hata kukutabiria, nikuoneshe visions. Ile sisi wachungaji tunaitanga intercession.
Pastor, kwa sasa sijakuja unitabirie. Ya, hata mimi nilikaa na nikaona si vizuri kiongozi wa watu na kiongozi wa dini kutosikizana.
Amen. Amen kwa hiyo. Very true.
Ndio nimekuja tuongee. Mimi pia napenda kanisa sana sana sana.
Amen, amen.
Hata sijui kama kanisani uko na mradi wowote wa dharura ambao unataka nisaidie. Pastor Joel.
Oh, yeah. Hapo kwa mradi wa kusaidia kanisa, I think ni muhimu niongee na dada Monica ndio tujue. Unajua yeye ndio anaweka rekodi ya kanisa, yeye ndiye anajua kanisa ni nini inahitaji. Ni yeye atatusaidia tujue ni mradi gani wa dharura ambao ndio kanisa inahitaji kwa sasa.
Na pia ningependa uongee na kondo wako, uwahimize wanisikize wakati wa kampeni. Na pia uwaambie vile nimechangia kusaidia kanisa.
Hey, Brother Andrew, yaani unasaidia kanisa na unataka ulipe malipo ikuje hapo kwa hapo.
Pastor, mkono mtupu haulambwi.
Brother Andrew, mkono mtupu haulambwi. Kweli kweli. Lakini ujue kampeni sio kazi rahisi, ni very expensive.
Najua ni expensive, lakini si ya kuja kiti cha urais. Ya mimi nataka kuleta maendeleo papa hapa mashinani. Na ile kiti ya MCA kwa sasa inanitosha.
Hata hiyo bado ni expensive.
Bado sijapata wafadhili, lakini nitatafuta na nina hakika nitapata kadhaa.
Hapa utapata, kupata nayo utapata. Hata mimi niko tayari kukusponsor. Yes, ukitaka ukihitaji maombi na kuombewa mambo ya campaign, tutakunda kufanyia free of charge. Hiyo itakuwa ndio sponsorship yangu kwako.
Kweli Monica hakukosea. Wewe ni mtu wa nguvu.
Of course.
Na sasa najua tutasaidiana.
Of course, of course. Monica anajua mimi ni mtu wa nguvu, mimi ni mtu wa power.
Sasa naomba kuondoka bwana Pastor. Uwe na siku njema.
Okay, hakuna shida. Amen, amen.
Asante.
Haya. Ubarikiwe.
Asante.
Na usisahau mambo ya mradi ya kanisa.
Haya.
Amen, amen. Kazi ya pasta ni ngumu.
Hata Monica anajua mimi ni wa nguvu. Shindwe.
We Kamaa, ni nini hizo umeleta huku? Na ni nani amekupea ruhusa kuleta vitu hapa kwangu bila ruhusa?
Bajosh, umeniuliza maswali kadhaa, so sijui nijibu gani ya kwanza.
Dad, si nimekuambia hizo ni vitu zake huwa anauza.
Kuna shughuli nilikuwa napiga, so client amejipa, so nilikuwa nampelekea hii mzigo. Halafu zile burungu zenye ziko pale ni zote tu ni mbichi mbichi.
Oh, kuna matunda hapo.
Dad, anamaanisha vitu mpya mpya.
Nikakupiga tu biashara fulani.
Na Kamaa, kwani we una kwenu upeleke hizo vitu huko?
Bajosh, niko na kwetu sikatai. Lakini unajua huwa naeka hizi vitu hapa hivi ndio niokolewe Josh. Oya, siambie budako huwa nalipia rent.
Ni ukweli analipianga.
Nataka kufungua kaduka pale hivyo junction. So si unajua ni rahisi nikiweka mzigo yangu hapa hivi juu ni karibu. Juu pia kwetu naye si safe.
Dad, naweza kuona kando kidogo?
Sawa.
Bro, tulia tu hapa na kama. Dad, ukinikubalia nimwekee hizi vitu zake nipatange yako ka 500. Pia mimi nitakuwekea siri yako kwa mama.
Hiyo mzungu wetu alikuwa anaita blackmail. Na si unajua hii familia ina historia ya wizi.
Dad, kama si mwizi, anafanya biashara ya mtandao.
Uko sure kweli?
Ni kushukua hata ameajiriwa na mzungu. Sawa?
Ni sawa. Wewe enda usaidie ndugu yako. Sawa Kamaa.
Sawa. Oe. Cheki. Si uchukue hizo burungu weke kijani. Mimi niende nipatie msee wa bike hizi.
Lakini bro, usisahau. Leo lazima ununue kasoda.
Soda tu.
Venye nimekutetea kwa dad.
Kwa sure soda tu.
Wananiita Gunduu wa kitaa, Wengine watasema niko na kichaa, lakini mimi najua yatapita. Nitaja kuomoka, nishike dinga, nyumba ya kifahari nitakaa, nipate hata binti atayenifaa, kwa kuwa mimi najua yatapita. Wanakijiji wote